Yanga ni kama masiara vile, lakini wanafanya kweli. Yanga ni kama wale mashemeji wanaomtaka mke wako, huwa wanamtongoza kiutani, wanakuwa kama hawataki vile, lakini sasa wakipewa wanachapa kweli. Kiutani tu, zaidi ya miaka 3 Engineer Hersi alikuwa anamsifia kweli kweli mwamba wa Lusaka. Kila interview rais wa Yanga aliyofanya alisema anatamani kuwa na Clatous Chota Chama kwenye timu yake. Mashabiki wa Simba walikuwa wanawabeza Yanga kuwa kazi yao ni kutamani vya watu tu. Kila msimu Chama alihusishwa na Yanga, lakini ligi ilipoanza mwamba alionekana akimchezea mnyama. Wanaume waliendelea kumsifia Chama, mara pap Chama huyo ndani ya Yanga. Watu wakachoma namba 17 wakaichoma moto mitaa ya Msimbazi. Yanga tena kama kawaida yao, masihara tu wakawa wanamtaka Prince Dube. Babu Zaka akaandika makala kibao kusema Dube haendi mahali popote, Dube ni mali ya Azam, Dube hauzwi. Lakini kabla jogoo hajawika, Prince Dube ndani ya Jangwani. Kesi ikageuka, watu wakaanza kulia TFF kuwa Yanga wamewaibia mchezaji wao, bado ana mkataba. Yanga tena wakarudi. Rais wao kila muda alinukuliwa akisema anapenda jinsi Zimbwe Junior anavyocheza. Kumbuka Zimbwe hapo kala kitambaa ndani ya Simba Sports Club, anapambana ile mbaya hadi kulia. Ghafla uvumi ukaenea mjini kama utani vile, kapteni anaenda Yanga. Mashabiki wa mnyama walicheka na kugonga cheers. Walimwamini Zimbwe Junior kuliko chochote kile. Mara boom, Mohamed Hussein Tshabalala kawaaga wanalunyasi Simba Sports Club huko mjini Instagram. Hawajakaa kidogo, Zimbwe yule Jangwani, da ikauma vibaya mno ile. Wanangu wa Simba Sports, Yanga wameanza tena kama kawaida yao, kiutani tu. Msemaji wao Bwana Ali Kamwe anatamba ya kwamba Mpanzu ni mchezaji wao, hatofunga hadi atue kwa wananchi. Watu wanacheka, mashabiki wanampuuza, wanaona ngonjera, basi ni sawa, lakini mjue Yanga wanaanza kimasiala hivi. Tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comments kuhusiana na hiki kinachotajwa ya kwamba Elie Mpanzu nabii wa Kikongo yuko katika hatua za mwisho kabisa kujiunga na wananchi Young Africans.